Waislamu wangapi walikufa shahidi katika vita ya Badr?
Waislamu 14,
Shahidi ni nini katika Islamu?
Shahidi ni kufa kwa njia ya Mwenyezi Mungu au Allah.
Wakuu wa Makka wangapi walikwenda katika vita vya Badr?
24,
24.
Wakuu wa Makka wangapi waliuawa katika vita vya Badr?
wote 24.
Wote 24.
Ninalileta tangazo kwenu ndugu wa hisani, lihusulo muongozo ulotoka kwa Manani. Wenye mengi maelezo kupunguza upinzani, tuisome Qur'ani ili tupate baraka.
Neno masjid maana yake nini?
Ni sehemu ambapo watu wanaenda kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Eleza tofauti baina ya Kaabatullah na Masjid Nabawi.
Kabatulai ni chumba cha kwanza kilichojengwa na Nabii Adam na Masjid Nabawi ni msikiti wa kwanza uliojengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana vita vingapi na makafiri walipokuwa Makka?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupigana vita vyovyote
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakudhulumiwa wakati alipokuwa anaishi Makka?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye na Waislamu wote walidhulumiwa sana kiasi kwamba Mtume akawaambia wahame mji huo na walihamia Uhabeshi.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupigana vita na makafiri wakati anaishi Makka, japo kuwa makafiri walikuwa wanawaua Waislamu wengi?
kwa sababu hakuruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Pia alikuwa chini ya utawala wao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasihi nini masahaba zake walipodhulumiwa sana na makafiri?
Aliwaambia masahaba zake wahame na baadaye yeye alihama na kwenda mji wa Madina aliporuhusiwa na Mwenyezi Mungu.
Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walihamia wapi?
Madina na Uhabeshi,
Kwa nini Waislamu walihamia Uhabeshi?
kwa sababu mfalme wa Uhabeshi alikuwa ni mtu mwema sana na alikuwa na uwezo wa kuwasaidia Uislamu. Alikuwa na uwezo wa kuwasaidia Uislamu na baadaye alisilimu.
Kwa nini Waislamu walihamia Madina?
Kwa sababu watu wa Madina 70 walisilimu na walikuwa na uwezo wa kusaidia kwenye hali na mali. Wengi wao walikuwa wanaheshimika sana katika mji wa Madina.
Neno muhajirina maana yake nini?
Neno muhajirina ni
Wahamia neno muhajiri
wahamiaji. Neno muhajirina ni wahamiaji.
Neno ansar maana yake nini?
Neno answari ni wasaidizi.
Muhajirina ni wakina nani?
msahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walihamia katika mji wa Madina.
Ansar ni kina nani?
Ansari ni masahaba ambao waliwapokea muhajirina kama ndugu zao.
Muakhat ni nini?
Msahaba ambao waliacha mali na nyumba zao huko Maka, na walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaunganisha na wakawa kama ndugu za damu. Tukio hilo liliitwa Mwakati.
Ghazwa ni nini?
Gaza ni safari ya kujitetea, ni safari ya kujitetea Waislamu, ni safari ya kujitetea Waislamu waliposhambuliwa na makafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alishiriki.
Saria ni nini?
Saria ni safari ya kujitetea Waislamu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binafsi ya kushiriki kwa sababu fulani.
Idadi ya ghazawat ni ngapi?
19,
Idadi ya saraya ni ngapi?
63.
Je, katika hizo safari zote za ghazawat na saraya vita vilifanyika?
Hapana, vilitokea baadhi ya safari tu.
Taja baadhi ya majina ya ghazawati.
Gaza wa Badri na Gaza Uhud na Gaza Handak.
Ghazwa ya kwanza ni ipi na ilifanyika lini?
Gaza Badri ilifanyika baada ya kuhamia Madina.
Na katika hizo safari zote za ghazawati na saraya makafiri waliuawa wangapi?
759.
Katika hizo safari zote za ghazawati na saraya Waislamu wangapi walikufa shahidi?
259.
Je, Muislamu anaweza kumuua mwanamke katika vita?
Muislamu haruhusiwi kumuua mwanamke au mtoto katika vita.
Je, Muislamu anaruhusiwa kuingia kanisani na kumuua mchungaji?
Muislamu haruhusiwi kumuua mtu yeyote asiye na silaha.
Je, Muislamu anaweza kukata miti au kuharibu mashamba ya makafiri karibu na sehemu ya vita?
Muislamu haruhusiwi kukata vitu vya makafiri isipokuwa walioachwa katika uwanja wa vita na kukimbia.
Katika ghazwa ya Badri Waislamu walikuwa wangapi?
313.
Katika ghazwa ya Badri makafiri walikuwa wangapi?
Makafiri walikuwa 1000.
Waislamu walikuwa wana farasi wangapi katika vita vya Badri?
Waislamu walikuwa na farasi wawili tu.
Makafiri walikuja na farasi wangapi katika vita vya Badri?
Farasi 100.
Waislamu walikuwa wana ngamia wangapi katika vita vya Badri?
Ngamia 70.
Makafiri walikuja na ngamia wangapi katika vita vya Badri?
170.
Waislamu wangapi walikufa shahidi katika vita vya Badri?
Waislamu 14.
Shahidi ni nini katika Islamu?
Shahidi ni kufa kwa njia ya Mwenyezi Mungu au Allah.
Wakuu wa Makka wangapi walikwenda katika vita vya Badri?
24.
24.
Wakuu wa Makka wangapi waliuawa katika vita vya Badri?
Wote 24.
Wote 24.
Katangaza Rahamani kwa watu dunia nzima, tuisome Qur'ani ili tupate salama. Tuisome kwa makini, Qur'ani ndiyo mama. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tukisoma Qur'ani tutazipata baraka na rehema za mbinguni nyingi sana zitashuka, ziene duniani na kwa wingi kufurika. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Kitabu cha Qur'ani kina nuru na miali na elimu kila fani za viwango mbalimbali, na mafundisho makini na mafao kila hali. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tusome tuwe wajuzi, tupate nyingi elimu, ili tuwe watambuzi wa fani zote muhimu. Tufanye na uvumbuzi mambo ya kitaalamu. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Ninamaliza kunena, ninawaga kwa heri. Tuombe kwa Subhana atujaze kila heri, tuweze kusoma sana, kadhalika kukariri. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka. Tuisome Qur'ani ili tupate baraka.